Katika video hii tutarudi mwanzo kabisa ambako tulikuwa tunazungumzia video ya kwanza katika playlist ya kuita majini. Ilikuwa tunamzungumzia jini Salsal. Sasa huyu ni moja kati ya majini ambayo nilianza naye mwanzo kabisa, na kama mnakumbuka nilisema kwamba ni jini pekee ambaye mtu anaweza akamuita na akarespondi haraka pasipo kujali wakati, muda au eneo lolote ambalo anakuwa anamuita. Lakini kwa maangalizo na maarifa zaidi nikawaelekeza muda ambao yeye ni sayari ambayo inayotawala muda ule na saa ile ambayo tulisema ni Jumamosi saa 6 usiku, ambayo inakuwa ni Ijumaa usiku, yani kuamkia Jumamosi. Kwa hivyo nikawaelekeza kwenye ile video mwanzo mpaka mwisho. Sasa na nikawatolea maangalizo mengi sana kuhusiana na hizi mambo za kuita majini, hasara zake na faida zake. Na nikasema ni nani ambaye anatakiwa kumuita jini na utayari wa kuita jini na kila kitu vilikuwa vinatakiwa vipi. Sasa katika results, yani matokeo ambayo yalikuwa yanapatikana, kuna watu walikuwa wanapata nafasi ya kuweza kumuona na kuweza kumwambia walichokuwa wanataka, na kuna watu walikuwa wanaweza kumuona na kushindwa kumwambia walichokuwa wanataka, na kuna watu walikuwa wakiwatokea kama paka mweusi, kuna watu walikuwa wakiwatokea kama moshi, na kuna watu walikuwa wanawatokea kwa mshtuko ama mshtusho, kuweka mazingira kwamba ya kujulikana kwamba yeye kafika. Kila mtu na experience yake ilikuwa tofauti, lakini katika hilo kundi kuna kundi kubwa sana la watu ambao waliothubutu kuweza kumuita lakini hawakuweza kupata matokeo yoyote. Kwa hivyo hapa tunaangalia experience za mtu mmoja mmoja ambaye aliweza kuita huyo jini na kutokupata matokeo yake, ili sasa baadaye kama unakuja kurudia kuita basi ujue ulikosea wapi. Kwanza kabisa nilitoa option ya vitu ambavyo vinavyohitajika, na nikasema unatakiwa upate ubani maka, upate kazbara, upate na majani ya mtende. Kazbara inaweza ikawa ni kuzbara, vyovyote utakavyokuta wanaita, basi utatakiwa upate hiyo. Sasa hizi kazbara ziko namna mbili, kuna kazbara na kuzbara, ingawa ni kitu kimoja lakini viko katika pande mbili tofauti. Kuna kazbara ambazo ni mbegu za giligilani, umefahamu? Hizo zinaitwa kazbara. Na kuna kuzbara ama kazbara nyingine ambayo ni mbegu ndefu kama vile mtama, zile ambazo ukitafuna unakuta zinakuwa chungu sana, umefahamu? Kwa hivyo hivi ndio vilikuwa vitu vya muhimu zaidi. Vingine vilikuwa option, lakini sasa kwa watu ambao walikuwa wanafuata hizo option kwa sababu ya urahisi wa kuweza kuaccess kuvipata, ndivyo ilikuwa hivyo hivyo ugumu katika kuweza kumpata huyu kiumbe. Yaani ni sawa na wewe unakuta ni mtu ambaye unapenda kunywa kinywaji fulani, alafu unakaribishwa sehemu unaenda kuwekewa kinywaji ambacho wewe hukutegemea kunywa. Kwa hivyo hautakifurahia kile kinywaji. Kwa hivyo vitu vya muhimu na ambavyo vilikuwa vinatakiwa kabisa na hata niliwatajia awali ni kwamba unatakiwa upate ubani maka. Ubani maka ziko grade tofauti tofauti. Ubani ziko aina nyingi sana, lakini ubani maka pia upo katika grade tatu. Kuna ubani maka ambao ni grade ya kwanza, unakuwa kama nta ambao bado ni tupu, yani ile inakuwa haijakauka, yani haijawa chachu au yeast. Kuna ubani maka ambao ni huu unauzwa uzwa tu mitaani, mtu yoyote anaweza akakuuzia ubani ambao unakuwa mgumu sana, alafu unakuwa ukiuvunja unakuwa kama vile unavunjika. Kwa wale ambao wana maarifa ya ubani watakuwa wanajua ubani unafanana kidogo na sandarusi. Alafu kuna ubani maka ambao ni grade 2. Huu unakuwa ubani ambao unaenda kuingilia kama vile kutaka kufanana na manemane. Kwa hivyo hizi ubani zote, kama mtu mwenye kutaka kuweza kupata kufanikisha hili jambo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alitakiwa aweze kupata ubani maka ambao ni mzuri. Ina maana ni ule ubani ambao ukichoma watu hawakereki. Ubani grade 2 ukichoma, kuna watu ambao watakaopenda, kuna watu watakereka, kuna watu wataona ni kitu cha kawaida. Lakini ukichoma ubani ule wenyewe, hata watu wakiusikia wanaweza kusisimka. Kwa maana huo ndo ubani ulikuwa unatakiwa, ubani grade 1. Na hizi ubani unaweza ukapata maduka yote ya madawa ya Kiarabu, lakini maarufu sana sehemu ambazo zinaweza zikapatikana ni sehemu za Kariakoo na sehemu zingine kwa wale ambao wako Dar es Salaam, lakini kwa wengine pia wanaweza wakapata kwa mikoani, na bei zake ni tofauti. Ukipata grade 1 maana yake bei yake inakuwa ni kubwa. Hata wale wauzaji ukienda ukiwaambia mimi nataka ubani maka ambao ni grade 1, maana yake watakwambia bei yake ni kubwa kuliko ubani wa kawaida. Wewe ukifika tu ukiwaambia mimi nataka ubani maka, utaona wanakupa ubani wa kawaida, tena hata kipakti unaweza ukauziwa shilingi 1000. Huo ni ubani wa kawaida. Lakini ubani maka ule wenyewe grade 1 unaweza ukauziwa 5000 na kuendelea. Maana yake kama ukitaka robo unaweza hata ukauziwa 23,000 kwa bei ya jumla ama kwa bei zinginezo.
Yote kwa yote, muhimu unatakiwa upate ubani maka, ambapo hata punje 7 tu zinaweza zikakutosha kufanya shughuli yako vema. Sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nimeeleza kwamba mtu unatakiwa uweze kukipata ilikuwa ni kazbara. Kama utaita kazbara wala kuzbara vyote ni sawa, lakini muhimu unatakiwa uipate ambayo iko sawa. Sasa kuna watu waliojaribu kutumia kazbara ambayo ni ya hii kama mtama, inakuwa ni ndefu, sorry sio mtama, inakuwa ni kama punje hizi za mchele ambao haujapembuliwa bado, yani unakuwa mpunga niseme, ambao ni mrefu, ile pia ni kazbara. Kwa hivyo kuna watu ambao walikuwa wanatumia hiyo, na mara nyingi kazbara unaweza kukuta watu wengine wanatumia kwa ajili ya kukonda, kama hivyo watu wanene na watu ambao wanakuwa na matumbo makubwa. Anyway, hatuko kuizungumzia kwa upande huo, tupo kuizungumzia kwa upande ambao ni wa kuitia jini. Sasa hii kazbara unayotakiwa utumie nzuri, ambayo itakusaidia wewe kuweza kufanikisha hicho unachokitaka, na watu wengi ambao wametumia wameweza kufanikisha, walitumia kazbara ambayo ni ya mbegu za giligilani ambazo zimekauka. Umefahamu? Na mtu mwingine ambaye aliweza kufanikisha ni mtu ambaye alitumia majani ya mtende. So what are you gonna do with this? Maana yake unatakiwa uchukue zote hizi tatu uzichanganye pamoja, utengeneze kama fusho ambalo ni la pamoja. Majani ya mtende hakikisha yawe yamekauka. Kuna maswali huwa naulizwa ambayo yani huwa na find kama vile mtu anayeuliza yani ni kama vile hajataka hata kuishughulisha akili yake. Mtu mwingine anaweza akakuuliza, kwa hiyo majani nitumie mabichi au makavu? Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba majani mabichi ukiyachoma kwenye moto yatachukua muda gani mpaka yaweze kuungua na kuweza kukamilika. Sasa muhimu unatakiwa majani yenyewe ya mtende uyakaushe. Kisha baada ya hapo unatakiwa uyakatekate viwe vidogo vidogo kama mithili ya huo ubani ama hiyo giligilani ambayo umepata ambayo ni kazbara. Kwa hiyo hapa nafundisha vitu vitatu. La umevikosa hivi vitu, maana yake uhitaji wako unaweza ukatumia nguvu nyingi zaidi na muda mwingi zaidi mpaka hichi kiumbe kuweza kutokea. Kwa hivyo ukishapata ubani maka, kazbara na majani ya mtende, maana yake moja kwa moja utaenda kuanza zoezi lako. Na zoezi lako, toa complication zote za kwenye ile video ya kwanza ambayo nimefundisha. Wewe kaa tu sehemu ambayo ni ya utulivu, chola, yani hiyo sehemu uweze kuidesign iwe ni sehemu ambayo umekaa kama vile mtu aliyekaa katikati, pembeni yake kunakuwa kuna usalama zaidi. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika, wanasema sasa mwalimu, mimi nina chumba kimoja, ninaweza nikahitaji hichi kiumbe alafu nina shida nacho sana. Well, unaweza ukaita hata kama una chumba kimoja, lakini hakikisha ile space ambayo unayomuitia huyo kiumbe iwe ni sehemu ambayo imepata nafasi kubwa, yani isiwe ni sehemu ambayo umejifinya sana. Unless chumba chako kimejifinya kina kila kitu humo ndani, basi vingine toa nje. Sasa kwa wale ambao wanaishi uswahilini, mtu anaweza akaona nikitoa nje wanaweza pia wakaniibia na nini, basi final option maana yake utatakiwa utafute kitambaa ambacho ni cheupe. Unaweza ukatumia kitambaa ambacho ni cheupe tupu, ama unaweza ukatumia shuka ambayo ya rangi inayokuvutia wewe ama inayokupendeza, lakini nzuri huwa ni nyeupe. Kwa hivyo ile utatakiwa utengeneze kama vile kijumba pale unapokaa, yani mithili ya mtu ambaye ameweka msala kwa ajili ya kusali. Kwa hivyo utazungusha kile kijumba pale cha hicho kitambaa, kisha utaanza kufanya zoezi lako kwa utulivu. Ina maana wewe unapoamua kuweza kuita hichi kiumbe, jiwekee kichwani 100% kwamba hapa naamrisha hichi kiumbe kiweze kufika na kisiweze kupinga kwa mtindo wowote ule. Kwa hivyo utatakiwa ukae chini uite mara 3000. Haya ni maelezo ambayo narudia kwa sababu nilielekeza video karibu 8 za kuita majini, lakini moja tu ambayo imewapa interest watu ya kuweza kuita zaidi ni hii ya Salsal. Kwa hivyo narudia maelezo kwa sababu watu wengi walipenda jinsi anavyo respond huyu kiumbe. Na baada ya hapo utakapokuwa umekaa ukaanza kuita, utatakiwa uangalie tune unayotumia kuita. Katika haya mazoezi ya kiroho, tune ni kitu cha muhimu sana. Maana yake sauti yako wewe unavyoipeleka, basi ndivyo hivyo hivyo kiumbe utakachokiita kitakuja. Mathalan, umeita kama vile nilivyoelekeza kwamba unaita mfano wa tune ya kuimba, yani sal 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 akmashilashi sal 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 sal. Unaweza ukatumia hiyo tune, maana yake yule atakayekuja lazima tu atakuja ni paka mweusi. Sasa ukitumia tune ambayo ni ya kukaza ama ni tune ambayo sio rafiki, yani unaweza ukakaa ukaanza kuita salsal salsal kimasha kimasha lash lash, yani unataka tu upeleke haraka haraka ili kile kiumbe kiweze kufika. Basi hapo jua kabisa kitakachokutokea ni moshi mweusi, yani atakutokea kiumbe ambaye mfano wake kwa wale ambao wamewahi kumuona Karin, yani Karin wao wanaweza wakajua, yani atakutokea huyu kiumbe salsal, lakini akiwa na umbile kama vile la Karin wako. Karin wako watu wengine wanaweza wakamuona ni wale ambao wanatoka nje ya mwili. Maana yake ukiwa unatoka nje ya mwili, kuna video ambazo nilikuwa nimeelekeza za kutoka nje ya mwili, ambazo hizi video zinaelekeza kwamba mtu akianza kutoka mara ya kwanza nje ya mwili anakutana na figa ambayo ni nyeusi inakuwa imesimama pembeni na muangalia, yule huwa ni karini wako. Sasa watu wengi wakiona hivyo huwa wanaogopa kutoka nje ya mwili na hilo zoezi linafia hapo hapo na aendelei tena. Hicho ni kiumbe ambacho hakiwezi kuzuru chochote wala hakiwezi kufanya chochote, kwa hivyo hutakiwi kukiogopa. Sasa unapokuwa umeita huyo kiumbe, basi itatokea figa ambayo ni ya hiyo, kama utakuwa umeita kwa haraka haraka, yani kwa pupa pupa. Kuna watu wanaita kwa ajili wamalize kuita. Itatokea hicho kifiga cheusi, alafu kitakuuliza unataka nini, ama kinaweza kikakutokea alafu kikabakia kimesimama mbele yako. Ina maana kwa kuwa umeita kwa pupa na haraka, maana yake utatakiwa useme kile ambacho umekiitia na uweze kukituma, kitaenda kufanya kile ambacho wewe umekituma. Lakini kama unataka kufanya urafiki naye, maana yake ikikutokea hiyo figa nyeusi, maana yake hutakiwi kuomba urafiki nayo, kwa maana hicho ni kiumbe ambacho bado hakijakamilika. Yani ni kama vile umechukua nguvu ya kile kiumbe, ndio tunaita majini ya kutengeneza. Maana yake unakuwa umechukua kiumbe, nguvu ya kile kiumbe ama moshi wa kile kiumbe kwa ajili ya wewe kutumia kwenye mambo yako. Sasa na kuna mmoja wa wanafunzi wangu katika magrupu hivi karibuni aliweza na yeye kuita jini katika grupu ya kuita jini na majina ya Barahati. Zipo grupu mbili tofauti. Kuna grupu ambayo ni mwendelezo wa majina ya Barahati, zaidi ya wewe unavyojua majina ya Barahati yanatumika nini, basi mule kuna mafunzo zaidi yanayoelezea majina ya Barahati. Alafu kuna grupu pia ya kuita majini. Kwa hivyo mule kuna moja kati ya wanafunzi wangu ambaye ni mwanafunzi mwenye hekima zake na ni mwanafunzi ambaye ukimfundisha vitu anakusikiliza kwa makini na baadaye anaenda kufanya. Anaitwa Nurdin. Kwa hivyo yeye aliweza kufanya na kuweza kuona kiumbe ambacho alikuwa anataka kukiona, lakini kile kiumbe jinsi alivyokiita, yeye alikuwa kaita kwa ajili ya kile kiumbe kiweze kuwa na urafiki naye, lakini tune ambayo alikuwa akatumia kuita, alikuwa akatumia tune ya kuita mjakazi, yani mtumishi. Maana yake ukiita kiumbe, kuna viumbe ambavyo viko namna ranki ambazo nimeshazieleza mwanzo kabisa kwenye jinsi ya kuita majini, huwa vinakuja tofauti tofauti. Sasa kuna watu pia walikuwa wanauliza kwamba vipi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na miezi mingine mitukufu, je, tunaweza tukamuita huyo kiumbe? Of course unaweza ukamuita huyo kiumbe, lakini sasa atakayekuja ni msafi zaidi kuliko wale utakaowaita miezi mingine. Lakini nayo pia haishauriwi sana kuita hao viumbe kwa sababu yani katika mwezi mtukufu mtu unakuwa upo kwenye ibada zingine ambazo ni bora zaidi kuliko kuita viumbe. Lakini kila mtu na mambo yake anayojua mwenyewe, na hata ukiangalia kuna watabibu wengine mwezi mtukufu huwa wanapumzika kufanya kazi zao, na kuna watabibu wengine mwezi mtukufu huwa wanaendelea kufanya kazi zao. Sasa hapa kuna option mbili. Kuna matabibu ambao wanatumia vitu vya asili. Maanake mojawapo katika hivyo vitu wale matabibu wanahisi kama vile kuwa yani wamefungwa, vile vitu haviwezi kurespondi katika mwezi huo. Sasa kuna matabibu wengine wanaendelea kama kawaida. Kwa hivyo tusipeleke sana huku, turudi kwenye zoezi letu. Maanake utakapotumia tune ambayo ni ya kuita kwa pupa, kitakachokuja ni moshi. Sasa kuna tune nyingine ambayo ni ya tatu ambayo mtu huwa anaita, yani unakuta mtu anaita alafu baadaye anaganda, yani kama vile kajisahau, alafu anaendelea tena anaita alafu anaganda kama kajisahau. Basi huyu moja kwa moja kile kiumbe kinapokuja huwa kinakuja kwa njia ya kushtusha, yani kama kumshtua. Maana yake unaweza ukashangaa taa imezimika, ama unaweza ukashangaa umeme umekata ghafla, labda hilo eneo zima ama nini, kwa sababu kuna umeme ule unaokatika hapo kwa hapo na kurudi hapo kwa hapo. Mtu unaweza kusema labda ni umeme wa kawaida ama kuna hitilafu imetokea. Hapana, maana yake ni kile kiumbe kinakuwa kimeshake, yani kimetingisha pande huo. Lakini muda mwingine unaweza ukasikia hewa inapita na vitu vingine vinapita, lakini ghafla ukaona ukimya ambao umepitiliza, maana yake hicho kiumbe kinakuwa kimefika. Na jambo la kwanza kabisa viumbe wanapokuwa wanafika huwa wanamuuliza mtu kabla hata ya salamu, huwa wanamuuliza nini shida yako. Umeelewa? Yaani viumbe ambao wanajiweka wao huwa ni wababe. Unataka nini? Ama shida yako nini? Ama nikusaidie nini? Umefahamu? Yaani anapokuwa katokea. Kwa hivyo ndio maana mara nyingi huwa nawaelekeza hata wale wanafunzi wangu kwenye magrupu ya kuita majini kwamba unapohisi hali kwamba kiumbe kimefika, basi wewe sema ile shida yako ambayo unakuwa umekiitia. Kwa hivyo utakapomwambia shida yako, mathalan kama katokea paka mweusi, unaweza ukamwomba urafiki ama unaweza ukamwomba jambo lako unalolitaka na ukampa taratibu zako ambazo wewe unazitaka. Akionyesha kupinga, basi jua huyo hayuko sawa. Akija tofauti, mathalan mfano kuna watu walikuwa wanaita hichi kiumbe wakawa wanasema kwamba mimi nimeita hicho kiumbe katokea mwanamke. Ni watu wengi, sio wachache, kwa sababu kama ukiangalia ile video ya Salsal ina muda mrefu sana nilifundisha. Kwa hivyo mpaka leo kuna watu wanazidi ku attempt kuweza kufanya hili zoezi ili kuweza kupata majibu. Sasa kuna watu wengine experience zao ni zile ambazo mimi sijazifundisha. Mimi nimekupa option tatu kwamba akitokea kiumbe atatokea akiwa katika umbile la paka mweusi, ndio umbile lake ambalo ni main. Alafu umbile la pili ni kutokea kama moshi ambao hapo anakuwa akakutumia, yani kama nguvu yake. Umbile la tatu ni hiyo kutokuonekana kwake kabisa kwako. Kwa hivyo unatakiwa uyazingatie hayo. Maana yake kinapotokea kitu kingine na 80% ya watu wanaokuwa wameita hichi kiumbe, na ndivyo vitu ambavyo vinavyowatokea. Kinapotokea kitu kingine na dalili zingine tofauti na hizo, maana yake wewe una kiumbe wewe binafsi ambayo kiumbe hataki wewe uweze ukamuita kiumbe mwingine, ndio maana anakuwa anakuzuilia kuweza kumuita yule. Ndio maana unaweza ukaona mbona wenzangu wanafanikiwa alafu mimi sifanikiwi, na wanaleta feedback hata kwenye magroup. Hapana, ni kwa sababu wewe unakuwa una kiumbe mwingine ambaye hataki interaction na kiumbe mwingine. Sasa mfano wewe una kiumbe ambaye hataki wewe umuite wewe kiumbe, alafu wewe kiumbe hana msaada wowote, maana yake wewe kiumbe hana faida na wewe. Cha kufanya unapokuwa umekaa ili kuweza kuanza kuita hichi kiumbe ambacho unachokuwa unakitaka, maana yake wewe unatakiwa ufukuze vile viumbe ambavyo vinakuwa vimekuzunguka karibu. Kuna jinsi ya kufukuza viumbe ambavyo vinakuwa vimekuzunguka karibu kabla ya kufanya amali yoyote ya kiroho ambayo inakuwa inahusisha viumbe wageni. Kwa hivyo sio amali zote kwamba lazima ufukuze viumbe, hapana. Na ukifukuza viumbe, maana yake ujue kabisa kuna muda utatakiwa uwarudishe, kwa sababu ukifukuza moja kwa moja pia unakuwa umejiletea shari. Kwa hivyo kama hujajua habari za kufukuza viumbe na jinsi ya kuwafukuza, basi unaweza ukarejea kwenye video ambayo nilikuwa nimeelekeza inahusiana na kuondosha viumbe ama kuondoa viumbe ambao unakuwa umewaita. Mpaka hapa nahisi nitakuwa nimeongezea ziada ya kuhusu kiumbe ambacho ni Salsal. Kwa hivyo wale ambao wali attempt na kuweza kushindwa kufanikiwa, basi watatakiwa waweze kurudia tena. Alafu pia unapokuwa unafanya ili zoezi, hakikisha kama wewe uko low katika nguvu yako ya kuita viumbe, basi jua kabisa unapoita siku ya kwanza hawezi kuja siku ya kwanza. Maana yake utatakiwa uendeleze mwendelezo wa siku tatu. Lakini yule mtu ambaye yuko powerful katika kuita viumbe, yani mtu ambaye roho yake iko strong na aura yake iko sealed, yani haina ubabaishaji na wala hana kubabaika wala wasiwasi anapokuwa anaita viumbe, basi utamuona hata idadi ya mara 1000 haitafika, kile kiumbe kinakuwa kimefika hapo. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Vile vile baki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengi ya kiroho zaidi. Asante.